Kwingineko ni kwamba mvua kubwa inayoendelea kunya huko Mombasa imeathiri shughuli za uchukuzi kisiwani humo. Baadhi ya barabara zimefurika maji kutokana na miundo msingi duni ya maji taka. Wakazi wanaitaka serikali kuchukua hatua za kukarabati mfumo wa maji taka katika kisiwa hicho.
Nimeathiriwa na kutoka pale nyumbani, nikafika pale kuna shimo, nikawa sioni pavement, nikaingia kwa shimo, hata gari yangu nimeegesha pale kupeleka kwa garage hapo. Tumepata hasara kubwa sana kama wakazi wa Mombasa.
Kila mwaka mvua ikinyesha ni namna hii. Kila mwaka mvua, every msimu wa mvua service ni hii unaiona. Isitoshe, karibu vijiji vyote Mnazi Moja, Kisumu Ndogo, Shauri Yako hawana nafasi ya kupita kwa sasa. Kuna shule za Pentro sahii imejaa maji. Maweni Primary School ndio hivyo hivyo na Maweni Dispensary ndio hivyo hivi.
Mwito wangu kwa viongozi, naomba viongozi watusaidie ili watengeze hapa drainage ya maji, maji yaende ili njia iwe safi kupita, sababu inazuia watoto wa shule kwenda shule. Hivi hata wangu wamekaa ndani ya nyumba sababu ya kwenda shule. Nitawabebaje wote wawili kwa mgongo? Na mimi mwenyewe na biashara yangu hii, nitabeba biashara na nitabeba watoto kwenda shule.
Na sasa hii hali ilivyo katika mtaa wetu, hii hali si nzuri. Hii ni kwa sababu wananchi tulichagua viongozi ambao hawafai. Kwa hivyo mimi jukumu langu na mimi ombi langu kwa vijana, kwa kina mama zetu, kwa kina baba zetu ni kuwa yafaa tuwajibike huu mwaka tunavyochagua viongozi. Tuchague viongozi wanaofaa ambao watatusaidia katika ishu zetu kama hii. Hii ishu ya drainage ni ishu ndogo sana tukipata kiongozi anayefaa.